Ndugu zangu wa Enguserosambu, kulikuwa na swala la kuanzisha shamba la darasa kwa ajili ya malisho. Shamba darasa kwa ajili ya malisho. Kijiji cha kata ya Enguserosambu na kata ya Oloipiri. Wenzenu wa Oloipiri tayari wanafundishwa namna ya shamba darasa la malisho. Nyinyi hapa kata yenu imegoma kabisa kutoa eneo. Hivi nyinyi hamuoni umuhimu wa kufundishwa shamba darasa kwa ajili ya nani mifugo? Si mna mifugo hapa? Kuna wakati hapa ina maana inafikia wakati kunakuwa na ukame, si ndio jamani? Kuna kauka kote, tunaanza kuhangaika sehemu ya kupeleka mifugo. Mkipata shamba darasa, si na nyie mtaweza kunani kuwa na uhakika wa malisho kwa mifugo yetu? Kwa nini tuone ugumu wa kutoa eneo? Mheshimiwa Diwani, kuna changamoto gani ya kupata eneo kwa ajili ya shamba darasa? Maana ni issue ya siku nyingi sana. Watu wa KFW ndio wahusika, mpaka sasa hivi wana plani kupeleka kwenye kijiji kingine. Yaani nyie ina maana mmeshindikana. Hivi kweli mnafikia hatua hiyo ndugu zangu? Yaani ili tuchukue Mheshimiwa Diwani mkalifanyie kazi kuonyesha kwamba itikio hili limeitikiwa vizuri, ili watu wa mimi nitampigia watu wa KFW mkiwa tayari ili waje waanzishe shamba darasa. Masuala mazima ya mikutano ya vijiji kusoma mapato na matumizi lazima ifanyike kwa kila kijiji. Yaani lazima mfanye mikutano ile, mikutano mikuu ya kijiji ambayo inahusisha wananchi wote. Na kwenye hiyo mikutano lazima msome mapato na matumizi. Bila kufanya hivyo lazima kutakuwa na changamoto zile la wananchi, wakija viongozi watakuwa wanalalamika. Hapa sijasikia, lakini kama hiyo haifanyiki mfanye. Yaani ni muhimu sana kufanya hiyo mikutano. Wananchi hawa pamoja na kuwa maeneo mengine wanabandika yale mapato na matumizi, wanabandika kwenye nani, kwenye ukuta ili kila mwananchi awe anasoma, lakini pia mfanye vikao. Ni vizuri sana mfanye hivyo. Ndugu zangu wa Enguserosambu, nyinyi mna msitu wenu wa Enguserosambu. Ule msitu jamani, mkiutunza vizuri, ile ni rasilimali nzuri sana, hususani katika masuala ya hewa ukaa. Kuna biashara ya hewa ukaa ambayo mkitunza vizuri mazingira yenu, mnajikuta baadaye misitu kama hiyo inaingizwa kwenye biashara ya hewa ukaa. Kata yenu au kijiji kinachotunza ule msitu kinapata fedha kutoka kwa wafadhili. Kesho kutwa nitakuwa Longido. Kuna watu ambao wapo kule wanakuja kuelimisha masuala hayo ya hewa ukaa, na tutawalika waje mpaka huku kwetu. Sasa msitu wenu utakapoonekana umekaa vizuri, mwisho yote mnaweza mkajikuta na nyie unaingizwa kwenye biashara ya hewa ukaa, mnapata fedha kama kijiji. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.